Saa yes saa, hii ni countdown ya Amplifier, ondoleo la uchovu na vibe la milele. Hapa Millard Ayo, pale Frida Amani, alafu katikati Vido Vidox. Ni time ya page number 1 baby. Ni time ya kuipata ile entertainment reports kutokea ndani ndani, kiwa ndani na in charge mwenyewe mwenye kazi yake Vido Vidonga, Vido Master, na sasa hivi ana jina jipya toka ameenda Ikulu juzi kati hapo.
Jina gani tena?
Anaitwa Vido Vidonga Suluhu. Yes sir.
Halo.
Kijana wa mama.
Mr. Suluhu.
Yeah.
Yeah.
Namna hiyo.
Karibu kwenye official countdown ya Amplifier. Tunafanya kupitisha kurasa 4 za Amplifier na right now ni time ya page number 1. Yeah.
Mhm.
Basi tukae kaa watu na page number 1 right now.
Yes sir. Ni aje?
Vido Vidonga.
Mko sawa?
Fresh.
Kama kawa.
Yeah.
Bana, ukurasa wetu eh?
Yes.
Leo nilipiga kambi kidogo mchana, nikasema ngoja nikale lunch kwa ESHA BUHETI.
Okay.
Panaitwa Buheti House of Food. Na niliona amezindua chimbo jipya na akaweka wazi ya kwamba mume wake ameshiriki asilimia kubwa kwenye kumpatia fedha za kufanya kile.
Okay. Okay.
Lakini cha kusikitisha ni kwamba pamoja na kwamba tunamuona ana furaha, anacheka, yuko kazini muda wote, lakini mtu ambaye amefanyiwa operation ya kutolewa uvimbe 11 ndani ya tumbo lake.
Ah, pole sana.
Amefanyiwa operation 11.
Amefanyiwa operation ya kutoa uvimbe ule mdogo mdogo 11 ndani ya tumbo lake.
Do.
I see.
Na baada pia kutolewa hakulala, alipata tenda, akaenda Tanga, akaenda wapi, yote alikuwa anajipambania. Kapitia mengi kwa kipindi ambacho sisi waziri kumpatia fedha za baada ya kusajiliwa, sasa akapewa mifedha ile, akamwambia weka kwenye biashara
Nice.
Wana tuliongea vitu vingi kwa sababu alinioa afu usiku akaondoka. Akawa ananiambia hivi, nini unakitamani? Nini unatamani nikufanyie? Kwa sababu tumeishi kwa wakati mgumu sana wakati bado hajapata usajili Singida. Na mimi kuna kipindi biashara iliyumba yumba, mambo yakawa ni mengi, lakini sema mimi sio mtu wa kujitangaza sana. Ya, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa na shuti huku natakiwa kwa ofisini. Sasa muda ambao unakuwa wewe haupo ofisini, wateja hawaji. Wateja wanapenda wakija wakuone wewe mwenyewe. Nikamwambia mimi natamani kuwa na ofisi kubwa. Akaambia basi mimi naomba nikuchangie hela yangu ya usajili, na kama itakupendeza pia, kwa sababu mimi Singida kule tunaishi hoteli, tunalipiwa chakula. Unaonaje na mshahara ukao unakaa nao una maintain wewe? Nikamwambia basi haina shida.
Okay.
Ndio tukaanzia hapo.
mpaka mshahara.
Yaani unajua baada ya kukaa naye, mimi ni mtu ambaye napenda kumuelewesha mtu kuhusu kuwekeza. Wacheza mpira wengi wakipata hela, ingawa si wote ila baadhi nimeshaona wengine wanakimbilia kununua viwanja, mwingine anakimbilia kununua gari. Kwa mimi nikamwambia kusema ni vizuri na uzuri kwa sababu wewe unajua hii biashara, basi ni vizuri mimi kuwekeza.
Alikupa bei gani?
Nisingependa kuitamka ya, lakini ni nyingi.
Inazidi milioni 15 20.
Inazidi kwa sababu usajili wake haukuwa mdogo. Yeye amesajiliwa miaka 3 pale.
Wachezaji mishahara yao inajulikana. Anachukua shilingi ngapi ule kwa wiki au kwa mwezi?
Siku ukimfanyia interview ukibahatika utamuuliza, na sijui kama atakwambia, ila ukizima kamera mimi nitakwambia.
Sawa, ili eneo lilikuwa ni nini ama ulilikutaje wakati unaanza kuwekeza hapa?
Hiki kilikuwa ni kiwanja kitupu. Nina baadhi ya video wakati tunaanza nitakuonyesha, watu wataona. Nilizungushwa sehemu nyingi. Kwanza nilienda kuomba manispaa wanipe eneo, lakini nikakuta maeneo yamejaajaa, alafu ambalo nilionyeshwa pia sikulipenda. Wakati naonyeshwa pia nikaambiwa hii sehemu ina mgogoro. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisitangaze tu kwamba natafuta sehemu itakayokuja sawa, ikiwa imejengwa sawa, haijajengwa hewala, sababu bado tulikuwa tushajipanga vizuri. Basi nikawaambia madalali wakanileta hapa. No, mwanzo nilipelekwa pale Akachube, pembeni ya ile yadi ya magari kuna kiwanja.
Wakasema tutacheki na huyu mzee, nikamwambia basi haina shida. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani mwaka huu, mwezi wa Ramadhani. Nikaletwa hapa. Nilivyoletwa tu hapa, nikamwambia napataka hapa hapa. Wakaambia hivi palivyo pori utapaweza? Nikamwambia haina shida. Kwa sababu kikubwa ni kusikiliza kwanza matakwa ya wateja. Wateja wangu walikuwa wanalalamika sana. Esha, unapika vizuri lakini eneo ni dogo, tunakanyagana. Alafu pia nikawa naona ile kipindi cha mwezi wa Ramadhani, saa nyingine mtu anakwambia anakutumia picha, nimeondoka na sahani yako. Nilikuwa nakula nje nimejisahau. Kwa hiyo yani eneo lilikuwa linawabana sana. Kwa hiyo kiukweli nilipakuta kwenye hali mbaya, ila alhamdulillah kwa sababu wawili ni wawili. Hata jicho likiwa moja halitakuwa na uwezo wa kuona sana kama yakiwa mawili. Yeah.
Pale kwani ulifukuzwa ama ilikuwaje?
Pale ni nyumba ya wakwe zangu. Ya wakwe zangu wa mwanzo walitugea ile nyumba tuishi pale na mwenzangu, tukifanikiwa maisha tutafute kwetu. Lakini haikuwa riski. Baadaye baada ya tafrani tafrani tulivyoona mimi na mwenzangu hatuko sawa na tayari mimi nimeweka biashara pale, nikafuata wale wazee nikawaambia kwa sababu mimi na mwenzangu hatuko sawa, naomba mimi niwe napalipia kodi, niwe mpangaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikawa napalipia kodi. Kodi yangu ilikuwa inaisha mwaka huu mwezi wa 4. Ndio maana hata nilivyoolewa mwezi wa kwanza sikuondoka mpaka kodi yangu ilipoisha ndio nikaondoka. Kwa sasa mimi hiyo issue ya watu kusema nimefukuzwa, nimefukuzwa ndio sielewi.
Umemsikia vizuri hapo eh?
Yeah.
Walimzushia kama anasema yeye aielewe, na maana walimzushia, si ndio?
Yeah.
Walimzushia akafukuzwa. Kumbuka nyumba ni ya wakwe. Umeachana na mtoto wao lakini hawajakufukuza, wakakuacha, ukalipia kodi, ukaendelea kukaa na mwanaume mwingine.
Watu wazuri sana.
Umemwelewa eh? Na anakuambia yeye kwa sababu, msikie hapa, msikie.
Ilikuwa ni lazima baada ya mwezi wa 4 niondoke ili nijenge sehemu ambayo ni kubwa. Kwa sababu ile hata wewe ulikuwa ukija unaona upande ni nyumba watu wanaishi, kwenye parking ndo nilifanya ofisi. So ndo hivyo.
Lakini mlimalizana vizuri, hamna neno.
Mwisho leo tu nimetoka kuongea nao, wakaniambia tumeona sisi wewe kwetu bado ni mtoto wetu. Unajua watu hawaelewi. Mimi Vido nimezaliwa peke yangu. Mama amekufa, babangu mimi sijawahi kumjua. Sina kaka, sina dada, sina yoyote, niko mwenyewe tu hivi. Sasa ninapopata mtu akanipenda, basi mimi nitampenda mara 100.
Umemsikia, hana kaka, dada, mama na baba, hamjui.
Yaani unajua kwenye familia mpaka umeshaikuwa chanaga na mtu alafu familia nzima wanakupenda, yani mawifi zako fresh bado mna connection, kwamba ulikuwa mtu mzuri kwa huyo mtu ambaye ulikuwa naye.
Tuhadithie wewe sasa.
Mimi huyo.
Umeacha historia gani huko?
Noma.
Umeacha historia gani?
Hapana, kwa kweli mimi sijawahi kuwa mtu mzuri kwenye mahusiano.
Haupigi, hawakukumbuki.
Yani hapana, yani sidhani.
Sorry, mwacha kijana wao kakonda mbaya mbovu.
Sikuachi mimi by the way. Matatizo tu yatatuachanisha.
Basi sawa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho chote kuna magumu naye aliyapitia kama binadamu. Alikuwa anatakiwa kulipa kodi kama hivyo, anatakiwa kupata ofisi, akaugua ghafla.
Maskini.
Mume wake naye kule mambo kwenye mpira akawa bado hajamuendea vizuri, kwa akaa kwenye namna fulani, na hiyo issue ya kuugua ndio ikawa issue kubwa zaidi. Ilikuwaje?
Operation ilikuwa nikiingia kwenye mishahara yetu nilikuwa napata maumivu sana. Yaani kila mwisho wa mwezi nilikuwa naumia sana, alafu kuna vitu vilikuwa vinanitoka, yani vitu ambavyo sijawahi kuviona. Kwa hiyo nikahisi labda ni kansa ya kizazi ama ni vipi. Nilivyoenda hospitali, dokta akanifanyia ultrasound, akakuta na uvimbe ziko 3. Akaniambia inabidi ufanyiwe operation kwa sababu kama ukichelewa hii inaweza tukangoa kizazi ama inaweza ikabadilika ikawa issue nyingine. Kwa hiyo nikakaa kama siku 6, lakini nilikuwa naogopa sana. Siku ya 7 ile ndio mume wangu akatoa go ahead. Tena aliniambia niko njiani nakuja, wewe usiogope. Hakuja, lakini alitaka tu kunitoa wasiwasi. Sasa siku tunaingia theater, uvimbe zikakutwa 11 na tayari tumbo limeshapasuliwa. Alafu kumbuka kule theater mimi niliingia na damu ya kutoa uvimbe 3. Niingia na damu ndogo. Lakini sasa kwa sababu tayari ameshakutana navyo akawa na inabidi afanye. Waliniua chini juu huku nikawa nasikia sasa Mbona huyo anasema kata, kata. Hizi kata mbona zimevuka 3? Hakuniambia, lakini zile kata yeye walikuwa wakiniongelesha sana. Lakini mimi nikawa nahesabu hii kata mbona ya 4, ya 5, ya 6. Kwa hiyo nikaanza kupanic, umeelewa eh? Kupanic pale pressure ikashuka kabisa. Namshukuru tu Mungu. Nilipitia matatizo makubwa mno, lakini Dr. Kabanda sikuwa namjua sana, ila sijui nisemeje, alijitahidi. Kwa sababu baada ya kutoka mule nilitoka sina damu, nilitoka na damu 6. Niliingia na damu 11. Nikatoka na 6. Niliingia pressure yangu iko sijui 120, nimetoka pale imeshuka imekuwa 60 sijui 70. Yaani mimi nilikuwa nimewekewa lile lidude si, yani nilikuwa na hali si nzuri.
Mwenyezi Mungu akujalie uko sawa sasa hivi.
Nina mwezi mmoja tu tangu nifanyie operation, lakini kuna muda nazidiwa, nakaa, kuna muda napata overbleeding kwa sababu nikimuuliza daktari anasema mara nyingi watu wakitoka kwenye operation wanatakiwa upumzike. Lakini mimi nimetoka tu kwenye operation, TFF wakanipigia wanataka kufuturisha Tanga. Na mshono mbichi. Nika drive Dar to Tanga kwenda na kurudi. Watu 300 kuwapikia. Umeelewa? Sijakaa vizuri, nimekuja huku watu wanataka kufuturishwa. Sasa ukiangalia nishazoea kufanya kazi. Alafu hii kitu unaambiwa inatakiwa ukae kwa muda mrefu usifanye kazi. Na mimi kukaa nimtegemee mume wangu, naona kama nitampa mzigo, sijazoea unajua. Ingawa yeye alikuwa hataki sana.
Wako wachache ambao wanaweza wakaugua lakini pia wakataka msapoti mume wake. Esha ni mmoja wapo. Umesikia misukosuko yake, lakini akaa anajua hali ya mumewe, hali ya nyumbani, na akasema hapana, acha nipambane.
Yeah.
Sema ya afya muhimu jamani. Kama mme wako yuko sehemu sahihi kusaidia, ni bora upumzike, kwa sababu unaweza ukaenda kupambania hela. Si unasikia kama anavyosema kwamba alivyoenda tu alivyorudi akapata overbleeding, daktari akamwambia yani it's not worth it at some point.
Yeah.
Kusaidia raha tu. Mimi nimependa alivyomsaidia mumewe.
Wewe si unapenda kusaidiwa? Kuna namna.
Nimependa Esha alivyomsaidia.
Kaka. Kwa nini mume wake ndo asimsaidie kipindi hichi?
Amemsaidia, ndo kampatia fedha mbona ya ujenzi,
Apoe. But she's still not okay. It's been a month tokea amefanyiwa operation jamani.
kamnunulia na gari Alphard nzuri kabisa, kwa sababu Esha alikuwa anatumia gari ndogo tu ya kawaida, kwa kaiuza kaongezea hela kamnunulia Alphard.
Yeah.
Mwanaume hapo apewe nini tena?
Kabisa. Sema lakini shoutouts kwa wanaume wote ambao wana mapenzi kama ya mume wake Esha. You know? Yeah, amemwambia mke wake mshahara anaopata na mshahara yenyewe mke wake ndo anaupokea, you know.
Yeah.
Mume anasema mimi huku Singida tunalipiwa hoteli, tunalipiwa chakula, kwa hiyo hela mama tunza. Kwa hiyo mshahara kama unakuja direct kwako fresh, hela ya usajili pia kampa mke wake.
Sijui kawezaje.
Nadhani wanaume kama hao ni wachache sana duniani.
Of course wachache sana.
Wapo watu katai wapo, lakini ni wachache sana duniani.
Kuna mtu huko namuona anafanya eti na yeye mmoja famasiara.
Tupo.
Kirahisi tu.
Tupo.
Noma sana.
Mpo?
Bana, hiyo ni miongoni mwa story ambayo utaitakuwa YouTube kwa urefu. Utafahamu mastaa tunawaona, tunahisi kuna vitu hawapitii, ila wanapitia vingi ambavyo hatuvijui. Ila kwa sababu mmetupa dhamana, basi tutakuwa tunasogeza hivi hivi kama tulivyoanza kwa Esha, na wengine tutawafahamu zaidi.
Yeah. No.
All right.
Oh yeah.
Jana niliona vijembe vingi, mliviona?
He?
Kuna biti moja alipigwa Rayvanny, niliogopa mimi. Aliambiwa hivi na Paula, short fat guy, ungenyamaza tu maana mziki wangu unaujua vizuri. Hiyo ni Paula anamwambia Rayvanny.
Je, kuna vitu jamani, kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana.
Kwani ubaya unaonekana kwanza? Kwa nini amemwona mfupi mnene?
Hajakosea,
Akati wanapendana alikuwa huoni ufupi huu.
aliona alikuwa anauvumilia labda.
Pua ile aliyokuwa anaisema hajaiona kipindi kile.
Afa masiara hapo mbele kuna mahali mtu aliitwa Pipilo.
Noma.
Mimi sipendi bana.
Lakini nataka niwakumbushe kitu. Katika vitu vyote ambavyo aliongea, kuna sehemu moja Paula alimwambia, kwa sababu hii issue yote imeanzia kwenye video
Ya reality TV show yao.
ya show yao ambayo inatarajiwa kuachiwa. Mule ndani kuna kipande Rayvanny kaonekana na Paula.
Na walikuwa wako kwenye kama malavidavi yani.
Ewa.
Sasa huyu akakataa. Kwanza ilianza Faima akutaka Rayvanny atumike kwenye kipindi chenu, lakini pia hata yeye Rayvanny amesisitiza sana, akasema image yake isitumike kwenye hicho kipindi.
Usimweke mume wangu.
Hapo ndo mambo yalipoanza na kurushiana maneno. Kwa huyu akanasema oh, sijui
Kwani ukujua kwamba tuna shoot, si uliona kamera, ulikuwa una expect kitu gani?
ewa na ulinifuata. Kumbuka ule wimbo unaitwa Wasiwasi. Umesikia?
Yeah.
Umo ni nani? Rayvanny pamoja amemtumia. Na baadaye huyu Paula alivyoachana na Rayvanny akaenda kumdate Marioo. Ana video mbili ametokea za Marioo
The Marioo, yes. Yuko,
kupromote your show.
yani inabidi iwe hivyo, lakini kama ni wako serious, ukisha kuwa na mtu tafuta namna tu ya kuhifadhia nini yale mabaya ambayo mlikuwepo nayo kwa pamoja. Yani msi kwa sababu kutukanana hivi it's not even worth it.
Aswa kwa Paula.
Yeah. What do you mean hasa kwa Paula?
Mimi kwangu yani nikimwona Paula vile kama anavyompiga beat Rayvanny vile tunaujua muziki wangu, natamani nione muziki wake huko.
Amna, by the way jamani tukumbushane, yani mimi nikimwangalia Paula nampatia picha mdogo wangu. Yuko age hiyo, yani na mimi najikumbuka nikiwa na miaka 20. Hiyo ni vitu ambavyo probably na mimi nilimwambia ex wangu, sema tu tukua maarufu. Kwa unaujua muziki wangu jamaa, usijiheshimu.
Ukamwambia naye unaujua muziki wangu.
Yani unajua hizo ndo kauli. Na hata nilivyokuwa nazisoma vile vichambo nikaona oh my god, this is a baby doing this. So I understand her. Watoto 2000 unatujua? Ala.
Kweli?
Hapo ndo penyewe.
Atajute bana page 1.
Page 1.
Yes sir.
Hiyo ni official countdown ya Amplifier. Shukrani sana kwa Vido Vidonga. Ameishi vizuri na sisi sana kwenye page number 1 na hizo ni entertainment. Ukimkosa Vido Vidox kwenye radio utampata kwenye internet, anatumia @vido_vidox.
Yeah.
Mimi naitwa Millard Ayo na hapa ni Clouds FM, hujakosea hujapotea. 88.5 Dar es Salaam, tunasikika kutokea hapa kwenye studio za Millard Ayo Palm Village kukufikia popote ulipo. Habari ziwafikie ndugu jamaa na jamaa zao Green City Mbeya 1 88.5 pia. Hapa pembeni yake Frida Amani ndo nipo.